Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia leo, bimashiatillahi, tukumbushane juu ya makarimul akhlaq, kwa maana tabia njema. Ndugu yangu, tukitambua tupo katika kipindi ambacho tabia zimeporomoka, mmomonyoko wa maadili, tabia zimeondoka. Wanadamu tumekuwa hatuna tabia za kusifika, hatuna tabia zilizokuwa njema. Ndugu yangu, Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ikiwa kama ndiyo kiongozi wetu, kiongozi wa umma, yeye mwenyewe kabla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamtuma na kumleta afanye kazi ya kuwafundisha watu wajipambe kwa tabia njema, kwanza kabisa alimlea, alifunzwa, aliadabishwa kwa adabu, kwa tabia iliyokuwa njema. Natambua Mtume sallallahu alaihi wasallam ameishi na watu ikiwemo jamii yake, ndugu zake, lakini pia na wasiokuwa ndugu zake, kabila lake na yasiokuwa makabila yake. Na hawa wote wapo ambao walimkubali, wapo waliomkataa, lakini wakati wa utoto wake wote walitambua kwamba Muhammadi ni mkweli, Muhammadi ni mwaminifu, kwamba ukitaka amana yako ibakie salama na uikute salama, kaiwekeze kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si amana ya maneno au amana ya kitu, ukiiweka kwa Muhammadi utaikuta salama. Na ndio maana wakampa jina, wakamwambia Muhammad anaitwa As-Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu, mkweli katika anayoyasema, mkweli katika anayoyatenda na mwaminifu. Watu waliwekeza amana zao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akiwa na jambo lake analiweka kwa Muhammad, ana neno lake anamweleza Muhammad, litabakia vile vile kama alivyomweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijipamba kwa tabia hiyo. Hata alipoletwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtuma Muhammad awe ni kiongozi wa umma, Muhammad alizungumza akasema, buithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimeletwa ili nitimilize tabia njema. Yani kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuletwa kwa ajili ya swala, hakuletwa kwa ajili ya hija, hakuletwa kwa ajili ya zaka, kama vile aliletwa kwa ajili tu ya tabia njema. Anasema nimeletwa kwa ajili ya kutimiliza tabia njema. Kwa hakika Mtume alijipamba kwa tabia njema na akawafundisha watu tabia njema mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo juu ya kilele cha tabia njema. Ndugu yangu, ziko wapi hizi tabia njema alizotufundisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Uko wapi ukweli aliotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Ziko wapi amana, kuhifadhi amana alizotuachia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Leo hakuna ukweli, amana imetoweka, tabia zimevunjika, maadili yameporomoka. Leo tunaishi kama wanyama. Ni afadhali ya mnyama, mnyama ambaye yeye hakupewa utashi, hakupewa akili. Sisi ambao tumepewa utashi, tumepewa akili wa kujipamba kwa tabia njema, lakini ndio ambao tumekuwa na tabia za ajabu. Utakuta leo kuna ubakaji, leo kuna ulawiti, yaani mtu mzima na akili zake timamu anakwenda kubaka, anakibaka kitoto. Ya subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hakika tabia njema zimeporomoka, tabia njema zimeondoka. Katika tabia njema pia leo imekuwa watu hatuhifadhi midomo yetu, hatuhifadhi ndimi zetu, hatuhifadhi masikio yetu pia. Tunasikiliza yale ambayo ni ya kusengenya, tunatumia ndimi zetu katika kusengenya, tunatumia ndimi zetu katika kutukana, katika kuzungumza yaliyokuwa machafu.
Tumesahau kwamba Mwenyezi Mungu anasema wa inna alaikum lahafidhun, na hakika nyinyi mnao wanaokuhifadhini. Kila mmoja ana malaika wanaomhifadhi, malaika ambao kiraman katibin ya'lamuna ma tafalun, ni waandishi watukufu, wanajua yote mnayoyafanya. Tumeyasahau hayo yote ndugu yangu, tunasengenyana, tunazungumza machafu, yani bora mradi tu mtu azungumze tu watu wakacheka bila kujali hili analozungumza ni baya au zuri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, man kana yu'minu billahi, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu kwamba yupo Mwenyezi Mungu, yuraqibuhu, anamfuatilia. Lakini pia yule ambaye anayeamini, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na anaamini siku ya mwisho, anaamini kwamba atarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, afanye nini? Faliyakul khairan, azungumze yaliyokuwa mazuri, atumie ulimi wake kuzungumza yaliyokuwa ya sawa, atumie ulimi wake kuzungumza ya kupatanisha, amtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kama hana au liyasmut, au anyamaze. Kama huna la kuzungumza lililokuwa zuri, nyamaza, kuliko kutumia ulimi wako ukazungumza mabaya ya kusengenya, ya kufitinisha, ya kuharibu. Huna la kuzungumza, nyamaza. Unalo la kuzungumza, zungumza lile lililokuwa zuri. Ndugu yangu, nakuhusia turudi katika mafunzo, tuzitengeneze akhlaki zetu, tutengeneze tabia zetu, tuzipambe tabia zetu, zipambike, ziwe tabia zilizokuwa nzuri, tabia ambazo zinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabia ambazo zinawaridhisha watu wenye akili salama. Na kwa hakika yule atakayejipamba kwa tabia njema, mtu huyu atakuwa ni mahbuba, atapendwa, atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia atapendwa na watu wanaomzunguka watampenda na watamtaja vizuri kwa tabia yake. Lakini na yule anayejipamba kwa tabia mbaya atachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hata jamii yake itamchukia na kumtaja kwa ubaya. Vipi ndugu yangu utajwe kwa ubaya? Na hasa pale inapofika umekufa, watu wengine wanasema ah, afadhali bwana, sasa hivi tutalala. Kuna watu wanakufa na watu wanazungumziwa hivi, yani watu wanazungumza ah, alhamdulillah ah, tulikuwa tunapata tabu mtaani hapa. Ndugu yangu, umekufa, watu wanakuzungumzia kwa ubaya. Hebu jitengeneze ili mazungumzo yako watakapokuzungumzia watu wakuzungumze kwa uzuri, watu wasikitike, waseme ya Rabbi, ah, maskini yule bwana tulikuwa naye, tabia zake zilikuwa mashallah, tabia nzuri, watu wakuzungumze kwa uzuri. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi, tubadilishe tabia zetu, tuingie katika tabia zilizokuwa njema. Wabillahi taufiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.